Na moja kwa moja tuanze na habari kubwa ambazo zimejiri barani Afrika, na jicho letu linatua pale nchini Kenya ambapo kama ambavyo tunafahamu kumekuwa na mwendelezo wa mvua kubwa za El Nino ambazo zilitabiriwa mapema sana, na hivi sasa karibu nchi zote barani Afrika lakini pia duniani kwa ujumla ziko katika kipindi hichi cha mafuriko. Sasa kule nchini Kenya watalii takribani 100 wamekwama kwenye hifadhi tofauti tofauti za vivutio vya watalii nchini humo, na jitihada zaidi zimeendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanapatiwa msaada wa haraka zaidi. Mwanahabari wetu Hamisa Msele alikuwepo eneo la tukio na hii ni taarifa yake.
Takriban watalii 100 ni miongoni mwa mamia ya watu waliokwama baada ya mto kufurika katika hifadhi ya wanyamapori maarufu kama Masai Mara nchini Kenya, kufuatia mvua kubwa iliyoendelea kunyesha katika maeneo hayo. Ofisa mwandamizi katika kaunti ndogo ya Narok Magharibi, Stefan Nakola, ameliambia shirika la habari la Ufaransa kwamba watalii hao wamekwama katika nyumba za kulala wageni au kambi ya mbugani, hali iliyosababisha pia ugumu wa kuzifikia baadhi ya kambi. Mbuga ya Masai Mara iliyoko kusini magharibi mwa Kenya ni kivutio cha watalii na wakazi wa wanyamapori asilia wakiwemo wale wanaojulikana kama Big Five, yaani simba, tembo, vifaru, chui, nyati pamoja na twiga, viboko na duma. Hamisa Msele, IAA TV. Takriban
Tutazame sasa taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kuwa watetezi wa haki za binadamu wa karibisha hati ya kukamatwa kwa aliyekuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Francois Bozize. Taarifa zaidi na Anashayo.
Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, mahakama maalum ya jinai ilirasimisha kutolewa kwa hati ya kimataifa ya kukamatwa dhidi ya rais wa zamani Bozize. Kwa upande wa watetezi wa haki za binadamu, uamuzi huo ni hatua kubwa katika mapambano dhidi ya kutokujali, lakini mahakama ambayo mamlaka yake inahusu vitendo vilivyofanywa tangu mwaka 2003 lazima ihakikishe kwamba wale wote waliohusika na ukiukwaji wa haki za binadamu wanachukuliwa hatua za kisheria. Rais huyo wa zamani anashukiwa kuwa na jukumu la kibinafsi na la ngazi za juu kwa uhalifu uliofanywa katika gereza la Bossembélé, ambapo kituo cha kizuizini kilikuwa kimegeuzwa kuwa gereza la kisiasa na mahali pa mateso. Hata hivyo, hati hii ya kukamatwa ni hatua muhimu sana, lakini bado haitoshi kwa sababu kulingana na Samira Daud, bado hati 25 za kukamatwa dhidi ya watu kadhaa hazijatekelezwa kwa sasa. Anashayo, IAA.
Mashirika ya kiraia yametoa wito kwa ICC kuchunguza hali ya usalama nchini Burkina Faso. Tupate taarifa zaidi.
Miungano ya mashirika ya kiraia yanatahadharisha na kutoa wito kwa mwendesha mashtaka ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC, lakini pia Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kuhusu mauaji mengi ya raia nchini Burkina Faso na kunyimwa uhuru wa utendaji kutoka mashirika ya kiraia, vyama vya wafanyakazi na wanasiasa. Katika barua iliyotumwa Hague, lakini pia kwa wadau wa Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa, miungano inayozungumza Kifaransa imeorodhesha mamilioni ya Waburkina Faso waliokimbia makazi yao, maelfu ya walioathiriwa na mashambulizi ya kigaidi, lakini pia unyanyasaji uliofanywa na vikosi vya serikali au wasaidizi wao VDP, bila kusahau baadhi ya visa vya uhalifu wenye asili ya kikabila uliofanywa katika maeneo mbalimbali nchini Burkina Faso. Hii inahusu hasa utekaji nyara wa watu kadhaa wa kiraia au kisiasa, kulazimishwa kuandikishwa katika jeshi la mauaji ya kiraia katika vijiji vya Nodi na Soro yaliyotekelezwa Februari 25, 2024, ambapo watu wasiopungua 223 waliuawa kinyama. Mauaji haya ambayo ni miongoni mwa dhuluma mbaya zaidi kufanywa na jeshi nchini Burkina Faso tangu mwaka 2015 yanaonekana kuwa sehemu ya kampeni iliyoenea inayoongozwa na jeshi dhidi ya raia wanaotuhumiwa kushirikiana na makundi ya Kiislamu yenye silaha na yanaweza kujumuisha uhalifu dhidi ya binadamu. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Asante sana Zuberi Kivufu kwa taarifa hiyo. Na sasa tutazame taarifa ambayo inatuhitimishia habari kubwa barani Afrika. Hii inatokea kule nchini Chad ambapo jeshi la Marekani kurejea tena Chad kwa mazungumzo zaidi. Taarifa inasema kwamba jeshi la Marekani Linapanga kurejea Chad kwa mazungumzo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja yenye lengo la kufanya maboresho ya makubaliano ambayo yatatoa nafasi ya askari wake kuweka kambi katika ardhi ya taifa hilo. Hayo yamesemwa na kamanda wa jeshi la wanamaji la Marekani kwa afisa Jenerali Michael Langley katika mkutano wa kilele wa pili wa vikosi vya wanamaji wa Afrika uliofanyika Accra, Ghana. Amesema kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Chad kulitarajiwa kuwa ni kwa muda mfupi tu, na Chad ilikuwa imewasiliana na Washington kwamba inataka kuendeleza ushirikiano wa kiusalama baada ya uchaguzi wa rais. Mwezi uliopita Marekani ilisema inaondoa idadi kubwa ya wanajeshi wake takriban 100 kutoka Chad baada ya serikali kuhoji uhalali wa shughuli zao huko. Taarifa hiyo kutoka nchini Chad ndiyo ambayo inatuhitimishia habari kubwa barani Afrika.